E bana, hii ni siku nyingine ambayo inatukutanisha na Tajiri Chui. Tuko maeneo haya ambayo wanauza vitanda. Alituahidi ya kwamba atakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwachukulia vitanda ndugu zake wale ambao inasemekana kwamba wamegeuzwa mandondocha. E bana, Tajiri, mambo vipi?
Inakuwaje ndugu zangu?
Shwari, uko poa?
Bless kabisa.
Kabisa.
Yaani shwari kabisa. Bwana, kuna hii story ambayo ilikuwa inavuma sana kwenye mitandao. Kuna baadhi ya watoto kwenye ukoo wangu, kwenye ukoo wetu tuseme, na kwenye familia yangu wamebadilika kuwa mandondocha. Sasa inasemekana kwamba Tajiri Chui ndio mimi nimewafanya kuwa mandondocha afu mimi nipate utajiri. Lakini kusema kweli sio kweli, na baadhi yao wameshafika hapa, wameletwa hapa. Kwa mimi bwana, nimeandaa kama milioni 70 kwa ajili ya kuwapeleka kuwafanyia shopping tu. Na hapa sijaanzia hapa, kuna baadhi ya wengine nimeanzia huko nimesha wengi sana.
Wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana.
Nadhani msemaji wangu chawa wangu huyu hapa sasa hivi mimi siongei sana bwana. Kwa hiyo leo milioni 70 chawa tunakabidhiana hapa. Tunaenda naye kwenye vitanda moja kwa moja, nunua TV, nunua magodoro.
Chochote unachotaka tajiri atalipia. Chochote unachotaka tajiri wangu atalipia. Milioni 70 zimetumika na tajiri Chui.
Uhakikishe wanalala vizuri, wanaishi vizuri, wanaangalia TV vizuri, wanalala nyumba nzuri.
Ndio.
Sio, umeelewa vizuri? Mmoja wako wapi mbona siwaoni?
Wale madogo wale
Wachukue chapu, wasogeze hapa waonekane, wachukue.
wewe ni huko. Njoni bana.
Wasogeze chapu, wasogeze chapu, wasogeze chapu.
Fanya haraka.
Hizi ni jitihada za kujaribu kuirejesha familia karibu.
Mimi najitahidi kuisogeza familia kuiweka sawa, lakini bado familia inakuwa inakataa. Umeelewa vizuri? Mimi najaribu kuisogeza. Yaani huu sio uchizi wala sio nini, sio unondocha.
Tajiri Chui ana upendo wa ajabu sana.
Ni kuchanganya.
Ana upendo wa ajabu sana. Tazama. Pamoja na maneno yote yaliyotokea, lakini hajafa moyo kuwasaidia vijana, kuwasaidia watu. Tazama, huyu ni mtu baki, lakini amemuita huyu kijana ile kinachoendelea. Tajiri Chui amemuita kwa ajili ya kukabidhi kitanda cha shilingi 600,000. Kitanda cha shilingi 600,000 na bado wengine atanunuliwa na TV.
Njoo nao kwanza, njoo nao, njoo nao.
Tazama, tazama, kijana, twende kokote kitanda. Twende kokote kitanda. Na tajiri Chui.
Wewe usichukue.
Tajiri ni mmoja. Tajiri ni mmoja tu. Tazama vitanda kijana. Tazama vitanda. Huyu ni Tajiri Chui. Huyu ni Tajiri Chui. Tazama. Huyu ni mtu wa mazoezi, ameruka pia kama tajiri.
Hiki hapa. Unaona hiki bwana? Hiki kinamfaa.
Ndio.
Kwa hiyo sababu wako kama 10
Wapo 16 tajiri, wapo 16.
10, wapo 16.
16.
Sawa, Mwijaku ashasema, cha wangu ashasema hapa wako 16. Kwa hiyo vitanda vinatakiwa 16 manake.
Ndio. Ndio tajiri.
Okay, sawa.
Vitanda 16 na TV pia watapewa, umesema tajiri.
Na
Na magodoro lazima watanunuliwa leo. We kama tajiri ushamwaga mpunga zaidi ya milioni 70 leo zinatumika nawe tajiri.
sawa.
Na Watanzania wakiwa wanashuhudia kile unachokifanya hapa nchini Tanzania.
Okay, hakikisha basi hivi vitanda vyote vinapakiwa, vinaenda na kuachia nauli hapa kwa ajili ya kupakia usafiri. Si unajua ile?
Ndio tajiri.
Kwa hiyo tafuta magari kwa ajili ya kupakia. Vitanda vyote vipakiwe.
Ndio.
Sawa?
Hizi hela zote zinatolewa na tajiri.
Ndio.
Hela zote zinatolewa na tajiri.
Ndio. Ndio.
Hizi ni kuwasaidia watu wasiojiweza. Tajiri Chui anatoa msaada kwa watu wasiojiweza. Na mimi kama chawa tajiri yangu nitahakikisha hizi hela nitazitumia ipasavyo. Hizi hela nitawasaidia vijana wako wapate kupata vitanda na usafiri mpaka nyumbani kwao kama ulivyosema tajiri.
Basi hakikisha
Sitaficha hata 50. Sitaiba hata 50 tajiri. Nitahakikisha wanapata. Mtapata, usilie, usilie, tajiri yangu amekupa. Usilie, tajiri amekupa. Tajiri amekupa, anatoa msaada, anakusaidia, anakusaidia uinuke kimaisha, uinuke kimaisha mdogo wangu. Hapa tajiri anakupa na mtaji ukafanya maisha. Anakupa kitanda na TV na furniture zote ukafanya maisha mdogo wangu. Ukafanya maisha. Ukafanya maisha.
bwana
Watu wanajiuliza kwa nini tajiri anafanya hivi vyote.
Tajiri anaonesha upendo kwa watu. Na juzi, nadhani ile wiki iliyopita tulikuwa tumesafiri na Tajiri Chui, ametumia zaidi ya milioni 200. Huyu jamaa cha kwanza ni mtu mwenye hela. Maana nilikuwa siamini kwamba Tajiri Chui, kabla sijawa chawa, nilikuwa namchukia sana, nikijua ni tapeli. Lakini nimeenda naye Ifakara, ana zaidi ya ng'ombe 500, ana mashamba mpunga heka 200. Nimeshuhudia kwa macho yangu, tulikuwa Ifakara. Na jana leo na ni leo tumetoka Dodoma, amekuja ametoka Dodoma amerudi hapa, anaenda tena Dodoma kwa ajili ya mkutano wa CCM, akamsupport mama.
Bwana huyu cha wangu anaongea sana, lakini anaongea yote la kweli.
Ndio.
Ni mtu ambaye nakuwa naye karibu, yaani niko naye karibu popote ukiniona mimi umemwona yeye. Sio, umeelewa vizuri? Ni mtu ambaye anajua uhalisia wa maisha yangu, vitu vyangu vingi ambavyo navifanya. Hivyo wanangu, hii nauli kwa ajili ya kuwapakilia vitanda vyao.
Hawa wamefika mkuu, wamefika tajiri, usio na wasiwasi, nitawakabidhi vijana.
Na hakikisha wanapata mtaji wa milioni 10 10 wote. Sio, umeelewa vizuri?
Hilo limeisha tajiri, hilo limeisha, hilo limeisha tajiri.
Limeisha. Haina shida, sawa.